Hapa tupo mkoa wa Kaskazini Pemba, na hapa tupo Likoni, ni njia ya kuelekea Kojani. Leo hii Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi anatimiza ahadi kwa wana Likoni pamoja na Kojani kwa kuleta boti ya ambulance ambayo itakayosaidia kwa watu wa Likoni pamoja na Kojani. Na hapa nilipo, hiki ni kitanda na siyo hospitali. Hii ni ambulance maalum kwa ajili ya kubeba wagonjwa watakaopata matatizo endapo watakapokuwa Kojani ama Likoni. Na hapa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anazungumzia ahadi yake ambayo aliyoitoa kwa wana Kojani na wana Likoni. Nao wananchi wanazungumzia matumaini yao na kadhia walikuwa wakipata kabla ya ambulance boti hii ambayo imeletwa. Ripoti za Ayo TV kutokea Pemba, mimi ni Tosatizday.
Leo tumekabidhi au tumezindua rasmi boti ile ya ambulance. Hili lilikuwa ni ombi la wananchi, tumelipokea na leo tumetimiza, tumeizindua boti ile ili iweze kutoa huduma. Lakini mmoja katika wasemaji alisema kuna wakati maji yanakuwa hayapo na inaweza ikawa shida kutumika kama maji yametoka. Ahadi yetu ni kwamba tutaangalia utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kujenga aidha gati au kuchimba ile dredging ili tuweze kuhakikisha kwamba boti hii inaweza kutumika kwa masaa yote.
Wakati wa kusafirisha mgonjwa, mara moja tukianguka nalo likizama dau, ikawa sasa mgonjwa anabeba hivi, watu wanaogelea naye mpaka ikaja chombo kingine. Kwa hivyo lakini tunashukuru Mungu kwa kutoshea haya sasa. Sasa hakuna tatizo tena.
Sasa tukiwa ni ile shida, boti iwe hii ipo usoni na wafanyakazi wawepo. Ikiwa hapo hatuna tatizo. Lakini hii boti kwa kuwa hapo kama haina mkabizi, huyu ndiye mfanyakazi. Tukitokea tatizo awahiwe yule. Haya tatizo linalotufika tunataka tuombe usafiri awe ipo tayari.